Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuhakikisha unapata exclusive interview zenye ujazo mkubwa, au sio bwana? Na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Dudu Baya, Konki Master, Konki atajitambulisha mwenyewe, wanakuhitaji.
Godfrey Tumaini William, son of God, the man of God, Mambas family, we living your life under God. Ndio maana ya Konki Tatu Master, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. We never been scared, we never give up. Hala.
Ay, ndugu yangu na majina mengi.
Ndio hivyo. Yeah, ndio maana hata Mwenyezi Mungu anaitwa Mwenyezi Mungu, anaitwa Yehova, anaitwa God. Wengine wanamuita Ara. Kwa hiyo ana majina mengi. Yeah, Ebeneza. Kwa hiyo hata mimi ndio maana na majina mengi kwa sababu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje lakini?
Mzuka mwingi kama ulivyonikuta kama hivi, tunaishi Dar es Salaam joto kali. Ndio maana tuko baharini huko Bahari Beach, tunashindana na joto kwa kupata upepo wa bahari. Yeah.
Niliambiwa bwana Dudu Baya anakaa Bahari Beach, anakaa Bahari Beach. Akasema Dudu Baya huyo anakaa Bahari Beach, alikuwa anakaa Sinza Dudu Baya. Imekuwaje tukahamia Bahari Beach?
Yeah, Tanzania ni yetu, popote pale unaweza ukaishi ili mradi usivunje sheria. So ilikuwa kipindi hicho niko Sinza, lakini this time niko Bahari Beach. Ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Na historia ya kuishi Bahari Beach sio sasa hivi. Nishawahi kuishi Bahari Beach nilipotoka Uganda 2007 mpaka 2010. So na sasa hivi tena nimeamua kuwa Bahari Beach. Kwa maana gani? Nilivyokuwa Sinza kipindi unakuja kunifanyia interview, wakati naumwa nilikuwa najaribu kufanya mazoezi usiku kutokea Sinza kijiweni mpaka Sinza Moli, kuna umbali, mazoezi ya kutembea, kwa sababu ndio madaktari waniambia nifanye sana mazoezi ya kutembea, sio mazoezi ya kutunisha misuli kwenda gym. So sihitaji mazoezi ya kutunisha misuli, nahitaji mazoezi ya jogging, kutembea sana, kukimbia na vitu kama hivyo. So nikajaribu kuwa nafanya mazoezi kutoka Sinza kijiweni mpaka Sinza Moli. So unajua barabara za Sinza, watu mchana na usiku, barabara zimejaa watu, magari. Kwa hiyo ile kusalimiwa mara oya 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 na vitu kama hivyo. So nikahitaji sehemu ambayo naweza nikafanya mazoezi kwa utulivu. Ndo nikapata ili sehemu ya beach kabisa huko Bahari Beach. Kama unavyoona hamna usumbufu, hakuna movement za watu. Kwa hiyo ukiamua kukimbia ufukweni unakimbia, eneo kama lile pale unaliona kwa kukimbia ni kubwa. Hapa nilipokaa unaona vifaa vya mazoezi. Barabara ulioijia wewe ya Silver Cent Hotel ni barabara ambayo watu wengi wanafanyia mazoezi. Nafikiri umeiona barabara haina watu wengi na ni lami, lami iliyonyoka. Kwa hiyo ukiamua kukimbia kutoka kona ya Silver mpaka Silver Hotel mpaka hapa nilipo, kutembea na kukimbia unafanya mazoezi bila usumbufu aina yoyote. Mshana, ndio maana niko maeneo haya.
Lakini afya vipi, iko poa lakini?
Ya, nalikava, naendelea fresh. Ya, naendelea fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii ni kwa lazima wa Roma ni Katoliki, wa Kristo tuko kwenye mfungo, kwa hiyo natumia kufanya mazoezi ya asubuhi na jioni. Bado nasubiri Ramadhani, huwa pia najumuika na Waislamu. Kwa hiyo natumia sasa kwa lazima pamoja na Ramadhani kufanya sana mazoezi ili inapofika mwezi wa 5, kwa sababu sasa hivi najua hata mikoani hata watu wako mashambani. Kwa hiyo mwezi wa 6, wa 7, wa 8 ni miezi ya kibiashara. So nataka nikomae, afya yangu iwe level ili nianze harakati zangu sasa za kusafiri. Ndio kitu ninachokitamani. Yeah.
Kwamba sasa hivi nataka kutumia muda mwingi kufanya mazoezi, baada ya hapo sasa tuanze kufanya biashara.
Ndio biashara zangu, narudi tena kwenye mizunguko yangu, hakuna kukaa. So ndio maana sasa hivi ni mazoezi na ibada, ni mazoezi na ibada. Ikiisha kwa lazima Pasaka, baada ya Pasaka Ramadhani, ikiisha Ramadhani Idi. Kivuka hapo mzee, ni luti juu ya luti babu.
Maana Dudu, watu wengi wanajiuliza Dudu Baya ameoa au hajaoa? Tunataka tupate jibu kutoka kwako, kwa sababu unasema umetupangilia mpango hiyo mingi kwamba ukishamaliza kwa lazima mazoezi unafanya kwa sasa hivi, lakini baada hapo unaingia Ramadhani, baada hapo kufanya biashara. Vipi Dudu Baya ameoa?
Mimi sijawahi kumchumbia mwanamke yoyote kwenye maisha yangu.
Na sijawahi kuoa. Nina sababu za kuishi maisha ya hivi, ila na watoto ya Maria, Wile, Karen. Kwa hiyo nawapenda watoto wangu, so inatosha. Mfano, Rais wa Urusi Vladimir Putin hana mke. Mke wake ni vita, kuipigania Urusi, kuilinda Urusi, kuwatetea Warusi, sababu anajua Urusi ni taifa linalopigwa vita na Marekani na nchi za Magharibi. So hawa ni maadui zangu, ni maadui wa Urusi na wako wengi na wana nguvu. Sasa na yeye asubuhi, mchana, jioni, usiku anawaza kuilinda Urusi, kuipigania Urusi na kuwapigania Warusi ndani ya Urusi na nje ya Urusi. Kwa hiyo ndio maana hata mke wake alimwambia, "Sikiliza mwanangu, wewe chapa lapa, wewe niache niishi maisha yangu." Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana rais wa Urusi hana mke. Kwa hiyo kutokuwa na mke sio dhambi na wala sio kosa. Kwa hiyo na mimi, unajua mimi mwanaharakati, mimi ni mtu wa vita, lakini vita vyangu ni vya haki na ukweli. So unahitaji mwanamke ambaye mioyo yenu iendane, mawazo yenu yafanane, ushanielewa vizuri, mitazamo yenu ifanane. Unaweza ukawa mwanaharakati, lakini hizo harakati zako zikakomea njiani kutokana na mwanamke. Mwanamke akwambia, baba nani bwana, sio vizuri, anaita hadi watoto, mwambieni baba yenu aache harakati, sijui unaweza kafa, sijui anaweza kafanya nini, unajua. Kwa hiyo mwanaharakati kwanza, ukiwa mwanaharakati, kulala njaa liwe ni jambo la kawaida kwenye maisha, aidha nyumbani, aidha polisi, aidha jela. Kwa sababu unaweza ukawekwa polisi kwa sababu ya harakati, na polisi wakaambiwa msiruhusu huyu aingiziwe chakula.
Okay.
Ushanielewa? Polisi wakaambiwa huyu marufuku kula. Kwa hiyo hata uletewe chakula na ndugu zako, chakula kitaliwa na polisi. Ushanielewa? Hakikufikii wewe, ili mradi uwe njaa ikutese, ili wakikuachia uwe umenyoka. Ukifika nyumbani utulie. Unaweza ukawa jela, wafungwa wengine wanahudumiwa stahiki zao, wewe ukawekwa sehemu, unashangaa tu imefika muda wa chakula, chakula ukioni, maji ya kuoga uyaoni. Ushanielewa? Maana yake wewe uko pale hauko sawa na wale maabusu wenzako na wafungwa wenzako. Wewe uko pale kwa ajili ya kuteswa, ili ukitoka ukaache hizo harakati zako. Sasa mkeo akiona hayo mapito, wanawake unawajua, acha bwana, acha bwana, tuangalie maisha yetu. Na ndio maana unakuta hata viongozi wetu hapa kwa ajili taifa, akishateuliwa hata na mheshimiwa rais au akiwa mbunge, mwanamke kitu cha kwanza kumwambia mme wake, mme wangu usizubae, chukua chako mapema, yani wapige hela tu, si kutumikia nini, si kumsaidia mheshimiwa rais. Wewe umeteuliwa kuwa kiongozi mkoa fulani au nini, rais anakwambia nenda ukanitumikie, kasikilize kero za wananchi, tuzitatue vipi. Wewe mkeo anakwambia ni muda wetu wa kuchuma, tuchukue chetu mapema. Ndio maana hatuna viongozi bora, na wanajua majukumu yao, lakini wanayaweka pembeni, wanaangalia matumbo yao kwa sababu ya wanawake. Mwanamke anataka V8, baba ni mbunge ana V8 na mama ana V8. Yaani, so harakati zinahitaji mwanamke ambaye na yeye anamtambua, kwa sababu mwanaharakati kwanza ni lazima uwe mcha Mungu, umjue Mwenyezi Mungu, ujue Mwenyezi Mungu ni haki na ukweli, upo tayari kufa kwa ajili ya watu. Ushanielewa? Mimi sio mwanaharakati wa kisiasa kwenye hili taifa, mimi ni mwanaharakati wa sanaa. Najua uonevu, dictatorship, wasanii wanavyoburuzwa bila kauli zao, wanapigishwa show bila hiari zao, wakikataa kupiga show anazimwa. Hiyo ndio harakati zangu. So nahitaji mwanamke ambaye vision itakuwa moja, mioyo itakuwa ya mcha Mungu, sio mwanamke wa mapicha picha, madangaji, manini, mastarehe. Ndio maana sina mke.
Lakini hata hivyo Dudu Baya, ni kwamba asilimia kubwa wasanii wakubwa wakubwa ambao wana majina nini na nini kama alivyokuwa kwa Dudu Baya kwamba ulikuwa msanii mkubwa ambaye jina hadi sasa hivi bado lipo, hatuwaoni wakiwa na wanawake. Unahisi ni tatizo ndio hilo?
Kwanza, changamoto ya kwanza inakuja wenzetu mbele kule, hata wacheza mpira mastaa Hata wanamuziki mastaa, wanawake zao wengi wanaendana nao. Wanaenda nao kivipi? Utakuta mwanamke ni modo, yani ni mtu ambaye yuko kwenye ulimwengu wa ustaa. Unakuta mwanamke ni mwanamitindo, ana nguo, yani ni mtu wa fashion, sawa, au ni mtangazaji wa TV, yani yuko kwenye kama mwanamke wa Ronaldo yule ni modo, ni mtu wa mitindo. Mke wa Beckham, David Beckham alikuwa mwanamuziki na pia ni mwanamitindo. Kwa hiyo wenzetu wanajiweka kwenye wale watu. Umeona Kanye West kamwacha Kim Kardashian. Unajua kazi ya Kim Kardashian ni star mkubwa. Ukija sasa hivi yuko na huyo Bianca. Bianca naye katika maisha yale yale. Beyonce na Jay-Z ndoa zinadumu. Kwa nini zinadumu? Kwa sababu wanaendana. Leo hawezi Kanye West akaenda sehemu akakumbatiwa na mademu akapiga nao picha mashabiki zake, Kim akamaindi. Sababu Kim na yeye akienda sehemu ni star, mashabiki wa kiume wakipiga naye picha na nini, shanaelewa. Kanye hawezi kufanya nini? Kumind, kwa sababu wako kwenye room. Sasa tatizo la sisi Tanzania, tunakuwa na wanawake bila kujua kazi ya mwanaume ni kazi gani. Mimi nishawahi kuwa na Miss Arusha zamani, alikuwa namba 2 sijui namba ngapi, nikazunguka naye mikoani. Sasa nimemaliza show, lazima mashabiki waje wa kike wa kiume kupiga picha, na shabiki kupiga naye picha, uwezo ukapiga naye picha kama zile picha za waheshimiwa marais. Sawa, Mama Samia akasimama hapa kajoka hivi. Sawa, sijui Uhuru Kenyatta ishara wako. Sasa sisi picha zetu ni lazima mkono. Shanaelewa. Sasa au anachukua ufunguo wa gari au anasema twende wote. Shanaelewa vizuri. So inakuwa ni mahusiano yenye wivu kupitiliza pasipo na sababu, na ndio maana mwanamke unaweza ukawa naye ukakuta huko sehemu mmekaa meza moja, kaambiwa na watu kule, bwanako tumemkuta hoteli fulani kakaa na wanawake, mwanangu pale ni mwanamke anatoka kule mzee, akifika pale ni ugomvi, bila kujua kwamba huyu ni mwanamuziki, hawa aliokaa nao ni akina nani? Hawa mabinti aidha ni waandishi wa habari au ni watangazaji. Na ndio maana kwenye tasnia yenu ya uandishi wa habari kuna wanawake na wanaume. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye anavyojua tu kwamba hawezi kukaa na hao wasichana, kumbe ni waandishi wa habari au watangazaji, tunapanga kesho tuna interview. Yeye anakuja pale anaanzisha vurugu. Sasa mwanamke wa hivyo lazima mahusiano hayawezi kuendelea. Ni sawa sawa wewe, mimi sasa hivi nioe mwanamke daktari, alafu unajua madaktari wana familia wanazozi, unasikia daktari wa familia. Sasa kapigiwa simu usiku saa 7 na mgonjwa wake. Sawa, daktari unahitajika hapa, mgonjwa wako amefanya nini? Sio hospitali, nyumbani.
Unaanza kufikiria tena.
Unaanza vipi tena, mbona sauti ya kiume kumbe anaitwa na mgonjwa. Kwa hiyo ulioa bila kujua kazi ya mkeo.
Okay.
Ni sasa kuolewa na mwanajeshi, muda wote tu taarifa zinakuja, oya fulani na fulani na fulani wanajeshi 100 mnatakiwa Kongo. Wewe unaanza kulia, oh, sitaki uende, wakati mwenzio aliapa lazima aende, anaweza akaenda akarudi au asirudi. Kwa hiyo mahusiano yamekuwa magumu kwa wasanii kwa sababu ya wanawake zetu kutolijua hilo. Yeah.
Dudu Baya uliwahi kufumaniwa?
Katika maisha yangu sikufichi, yani mimi sio mwongo. Wanawake ambao nimewahi kuwa nao hapa Tanzania wanahesabika, kwa sababu sijawahi kufunga ndoa, lakini nina tabia moja, sijui kwa wanaonisikiliza hapa, wanaonitazama kupitia TV hii kama wataona ni jambo zuri au la. Mimi naweza nikawa sehemu za starehe nikampenda mwanamke kwa kumuona, ila tabia yake sijui, kwa sababu la kwanza ni muonekano. Nikishampenda nitaongea naye, nitamtongoza na nini, na ninapomchukua kama akikubali, ninapomchukua pale yule msichana, siwezi kuanza kuwaza kwamba hivi kuna guest wapi.
Kuna loji wapi, hoteli nitapata wapi ili nikamkamue huyu demu, kwa sababu nyumbani kwangu kuna nani? Kuna mke. Wengi sana wanaenda kwenye masehemu ya kulipia nyumbani, maana yake kuna mtu. Ushanielewa vizuri? Kwa mimi ninavyomtongoza mwanamke pale, hakunaga kuwaza wala kuweka budget tutalala wapi. Ni moja kwa moja, nimempenda, amekubali, tukitoka hapo ni home ninapoishi. Maana yake nyumbani kwangu ni Urusi, ni Freeport.
Na walinzi.
Ushaelewa? Kwa atakuja, hakuna atakayemfumania, si wewe mnafuata nini hapa, sio atapigwa, hakuna. Hapa hakuna mchumba niliyemchumbia, hakuna mke hapa. Hapa anaishi Putin. Kwa hiyo mama jiachie. Kwa hiyo nikinogewa ndo nakaa wapi? Nakaa Sinza. Kwa hiyo tunafanyeje? Hili jahazi lako hili. Kwa hiyo tutaenda, atachukua kilicho chake na nini nini nini, anahamia. Kwa hiyo hapo ni mwendo wa kupika na nini na nini, tunaenda. Ndio maana hata watoto wangu niliwapata hivyo. Kwa hiyo mama zao sija. Kwa hiyo mwanamke mimi naweza nikimpenda nini, mwaka mzima tunaenda. Naweza akapata ujauzito mpaka akajifungua, tunaenda. Kwa hiyo mbele ya safari tutakuja kushindana. You never know, hata Kanye na Kim Kardashian wanaendana, lakini wamekuja kufanya nini? Kushindana. Kwa hiyo lakini mimi tabia yangu ni hiyo. Kwa hiyo kwanza hata ukiwauliza wasanii wenzangu, mfano Wasafi, kama ishabahatika kuzunguka kwenye Wasafi Festival, watakwambia yule jamaa tunazunguka naye mikoa yote. Uwezo ukamwona ana shobo na wanawake. Mwoke nikute hotelini kabla hatujaenda kwenye show, mimi niko na kale keupe. Kale keupe unakajua?
Ndio tuambie.
Kakinywaji kangu kale keupe. Kako mezani, nimetulia zangu na kupunga upepo na kunywa, nasikiliza music, niko YouTube, niko kwenye Instagram. Ikifika mida kwenye show, huyo kwenye show, chumba changu uwezi cha hoteli nabadilisha wanawake kama wasanii wengine. Mnaweza mkaenda Mwanza msanii akabadilisha wasichana watano, mkaenda Kigoma msanii akabadilisha wasichana 10, na nyumbani da na mke. Sasa unajiuliza huyo kaoa kwa lipi? Kama wewe una mke Dar es Salaam unaenda Kigoma unabadilisha, na wasanii unajua hatutafuti wanawake. Wanawake unaletewa, sio wanakuja. Yaani wewe kuna machawa kila sehemu. Kwa hiyo ukimwambia tu chao wewe, mwanangu hakuna demu hapa Kigoma Ujiji hapa. Ah, yupo mwanangu, yupo hivi. Kwa hiyo DJ au promoter anakuletea. Ukimalizana nao demu ukishaondoka zako Kigoma, akienda msanii mwingine anapewa huyo huyo.
Anapewa huyo huyo.
Hey, kwa hiyo ishara nzuri.
Wewe unakuta wasanii kama watatu wamepiga demu moja.
Hata 10, kwa sababu wasanii wanapishana. Nikienda mimi Kigoma show yangu nikimaliza nikisepa ataenda Nei, akitoka Nei ataenda Mario, akienda nani. Kwa hiyo ukiwa chumbani umeboreka, wewe mwana hamna pisikali eneo hili bwana, zipo, usiwe na wasiwasi, wewe tulia, tutakuja nayo, italetwa. Ukiikataa inaletwa nyingine, ukikataa inaletwa nyingine. Kwa hiyo unakuta demu wasanii hata 20 walishalala nao, ndio wanasema mimi nimelala na fulani, nimelala na fulani, nimelala. Ndio maisha ya wasanii. Kwa hiyo watu toki kwenda sehemu, labda uwe klabu ukaona mwenyewe ndio ukasema oya mwana, vipi ile ngoma ile? Kwa hiyo italetwa. So umeshaelewa? Kwa hiyo msanii kwenda sehemu wakabadilisha wasichana wa 10 ni jambo la kawaida. Kama lakini anayefanya hivyo sio sifa, ni upumbavu. Ushaelewa vizuri? Na wengine wanafanya hivyo, wanamke ulioa kufanya nini? Na ndio maana mimi sijaoa, lakini sinaga hizo style kwa sababu nazijua huyu demu ninayeletewa alishaliwa na wengine huko.
Na unajua kabisa.
Mimi ni legendary. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi ninachokifanya, sikiliza sasa nikwambie. Mimi ninachokifanya, mwanamke yoyote ambaye sio malaya, yaani ukitaka kujua sifa za mwanamke, hata kama nifike sasa hivi Musoma hapa nikamwona demu mkali kapita yule pale, nikitaka kujua uchafu wake, uzuri wake, ni dakika 5 tu. La kwanza, kama mko hotelini, kama mko disco, we uliza tu mabouncer. Ushanielewa? Oya, vipi ile tunaijua ile imeoza ile. Ile sio, au ile ni wa mtu fulani hivi na hivi.
Au yule demu yule mabwana zake ni wakorofi hivi na hivi, wakija kusikia uko naye mnaweza ukavamiwa hapa na mapanga na nini, si unajua Musoma hapa. Yani story zote una. Lakini demu ukimuuliza pia atakwambia mimi niko single. Kumbe na bwana wake yuko mgodini, kaenda kutinga usiku, anakuja asubuhi. Bwana akiambia si bwana, jana demu wako aliondoka na fulani, hoteli inazingirwa. Unakatwa mapanga bure. Na ndio maana wasanii wanapigwa sana mikoani kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo fanya uchunguzi. Kwa hiyo kumjua demu wa starehe ni mabouncer na wahudumu. Kishajua picha lake lote. Kwa mimi nikishachunguza vile nikajua demu ni msafi, ndio naweza nikane kama niko Musoma, kama naelekea Bukoba, ndio naambia mama beba begi.
Okay. Wewe unapata kweli time ya kuchunguza kwanza ukishamuona mwanamke? Wewe unapata time ya kuchunguza kweli?
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Si mwanamke kama huyu hapa aliyesimama hapa na sisi. Si unaona mzuri, si ndio? Baada ya kumkubali ni mzuri, type unayopenda, shape, sijui nini nini, mweupe unapenda au black hivi hivyo. Baada ya zile sifa, kama ukutane club, mabouncer wale wa getini wanawajua mademu wote.
Okay.
Wa wapi wa getini, sio bouncer uliyetoka naye da.
Wagetini.
Yule anayeishi hapo au mhudumu anayefanya kazi hapo au msela bodaboda, bajaji, wana masela wa hapo, watakupa mkanda mzima kuhusu huyo mwanamke. Sawa, ukishamjua ndio unaamua niwe naye au nisiwe naye. Shana, lakini mkiwa wawili lazima atakudanganya tu, sina mtu kumbe na mtu. Mwisho wa siku mnavamiwa kipigo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi kumjua mwanamke namjua kwa staili ya hao wenyeji wahudumu, security na hao mabodaboda hapo wanajua siri zote. Au ule demu ni mwizi, ukilala naye lazima akuibie, siri zote wanajua. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo nikishamjua pale demu huyu sifa yake sio mbaya na ni mzuri, tambia mama, mimi naelekea Bukoba, nitoka Bukoba naenda Tabora, vipi? Paki begi tusepe. Kwa hapo nakuwa najua kabisa huyu hana kazi, huyu yuko hivi, yani profile yako yote ninayo, unaishi na nani na nini hivyo. Kwa baada hapo utaingia kwenye ruti yangu, kwenye tour yangu.
Uliwahi enda sehemu labda ukatoka na demu free, yeye kaamua kukupenda?
Tunapendwa sana. Kila demu anapenda alale na star na vitu kama hivyo, lakini lazima uwe na akili ya kusema wewe no, wewe yes, hivyo. Lakini kupendwa, kila mademu wanagombania sana mastar. Ushanaelewa vizuri? Ndio maana nikakwambia unaweza ukalala na wasichana 10 kwa siku moja. Sio yani kwamba anaingia dakika 20 ngapi anatoka. Mwingine anakuja tena fulani chumba namba ngapi? Namba 20, anaenda, anamalizwa, anatoka hivyo. Hilo wasanii wote wanalijua hilo, hata ukimuuliza mmoja baada ya mwingine. Ushanaelewa vizuri? Kwa mimi na kawaida nikichukua demu Musoma nikampenda, nitaenda naye Mwanza, nitatoka naye Bukoba. Yani tunazunguka. Hata ule Mr. Arusha nilizunguka naye na kina Juma Nature Arusha, Shinyanga, Mwanza, tukarudi Serengeti, tukaja wapi hivyo. Kwa hiyo mimi napenda yale maisha. Sijui usio unanielewa nikikwambia napenda yale maisha ya kuwa na mwanamke wa kunihudumia. Yani napenda hayo maisha. Hayo maisha, yani mwanamke akunihudumia maana yake nini? Nikikaa naye hata kama tuko Tabora au Morogoro kwenye show, yani najiona niko na mke. Ushana